Jambo wana na binti za Mungu, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Tunashukuru Mungu tumepata neema tena ya kuja mbele zenu, na tumekuja tena kwa mwendelezo wa sehemu ya pili ya makosa juu ya huduma ya ujana, yale makosa tunayoyafanya kwa sababu ya huduma zetu. Hii ni kama mwendelezo wa ile sehemu ya kwanza pale tulipoishia, na nashukuru Mungu kwa sababu tuko kwa pamoja na tunaendelea kubarikiwa pamoja nanyi, yale ambayo Bwana anazidi kutufundisha na kutuelimisha, ambayo anazidi kututengeneza kwa pamoja. Hivyo hatuna budi kumtukuza Mungu na kumsifu na kumsihi jinsi anavyozidi kutuneemisha. Basi awali ya mengine yote ambayo tunaweza tukaendelea nayo, ngoja na tualike uwepo wa Bwana. Tunakushukuru Mtakatifu Yesu, asante tena umetusaidia neema tena ya siku njema ya leo. Nena nasi, tufundishe, tuelimishe, tutengeneze kadiri unavyotaka. Nina imani Roho wako Mtakatifu atakuwa pamoja nasi kupitia uwezo wako, nikiomba na kuamini. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Leo tunaendelea na makosa ya ujana au makosa ya huduma ya ujana. Sisi vijana tumepata neema ya kuwa na huduma na tumepata neema kabisa ya kupewa nguvu na inadhibitika nguvu za Roho Mtakatifu katika matendo yetu ya huduma. Bwana asifiwe sana. Na hivyo inasababisha makosa kadha wa kadha inatokea kwa sababu ya ile nguvu ya Bwana inavyokuwa pamoja nasi. Kama tulivyosikia habari ya kwanza ya unyenyekevu, ambayo sisi tunashindwa kunyenyekea chini ya wazee kwa sababu tunaona makosa ya wazee na tunajua wazee wana makosa, na hayo makosa ni kama kwetu tiketi ya kushindwa kukaa chini yao. Lakini tumepata mifano sasa kwa ndugu yetu ambaye ni Daudi, alivyokaa na kufundishwa na Sauli aliyekataliwa na kanyenyekea chini ya uongozi wa Sauli, na Sauli kupitia Sauli Daudi akadiriki kuwa mfalme na kaendelea na kazi ya ufalme, kwa sababu sio Roho Mtakatifu alishuka ndani ya Daudi akamfundisha maongozi, akamfundisha kupigana, akamfundisha hayo mambo. Lakini Sauli alimweka mstari wa mbele wa wanajeshi. Sauli alimweka kuwa kiongozi wa wanajeshi. Basi kupitia hiyo nafasi aliyopewa na ule Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yake, akatumia nafasi hiyo, basi Daudi akawa shujaa wa vita. Bwana asifiwe sana. Na hivyo tunaendelea katika series hii ya pili. Ngoja tusome katika lile andiko ambalo kwetu ndio tunaingia nalo. Biblia inasema hivi kwenye Petro, waraka wa Petro wa kwanza sura ile ya 5 na aya ya 5 inasema hivi. Petro wa kwanza mlango wa 5 na aya ya 5. Kadhalika ninyi vijana mnapaswa kujiweka chini ya mamlaka ya wazee. Ninyi nyote mnapaswa kuwa na unyenyekevu mpate kutumikiana. Maana maandiko matakatifu yasema, Mungu huwapinga wenye majivuno, lakini huwajalia neema wanyenyekevu. Amina. Bwana asifiwe sana. Sisi vijana inapaswa tukae chini na kutii wazee, kwa sababu Mungu anawapinga wenye majivuno. Na katika karama tulizo nazo na vipawa tulivyo navyo vinatupatia majivuno ya kutokulelewa. Tunadhani, maana kuna watu wanadhani wakishapata Roho Mtakatifu, kipawa cha Roho Mtakatifu, wana uwezo wa kujua huduma zao zote na karama yao yote walioitiwa. Matendo ya Mitume ndipo unasikia Bwana ameshusha Roho Mtakatifu. Lakini sio tu hapo eti mitume ndipo walipopata nguvu za Roho Mtakatifu. Unapopata muda wako jisomee kitabu cha Luka sura ya 10. Unasikia akawapa uweza wale wengine 70, akawatuma wamtangulie vijiji atakavyokwenda.
Na aliwapa mamlaka, akawaambia hubirini Injili, toeni mapepo, ponyeni wagonjwa na semeni ufalme wa Mungu umekaribia. Ndipo wale 70 wakarudi kwa furaha, wakamwambia Bwana, hata mapepo yalitutii kwa jina lako. Ina maana kwamba nguvu walipewa, lakini sio ujazo wa Roho Mtakatifu. Walikuwa tayari wana uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, lakini bado kuna vitu vingine walihitaji wafundishwe na Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta hata kitabu cha Yohana, Biblia inasema akawapulizia Roho, pokeeni Roho Mtakatifu. Ndipo akaenda akapaa mbinguni, lakini aliacha amewapulizia Roho, ila sio ujazo wa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume nasema sasa wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ya 2. Unakuta hata mitume walipokuwa na Yesu, Yesu aliwapulizia Roho Mtakatifu, wakawa na Roho Mtakatifu, akawapa Roho Mtakatifu, pokeeni Roho, lakini si kana kwamba walikuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwenye Yohana Injili sura ile ya 20 na aya yake ya 22 inasema hivi: alipokwisha sema hayo, akawapulizia na kuambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Yohana 20 aya 22, kwamba aliwapulizia pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lakini si kana kwamba walikuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana unakuta ilibidi hatua zifanyike. Lakini pamoja na hayo, utakuta kitabu hiki cha Yohana sura hii ya 21 na aya kuanzia ya 15 na kuendelea. Yesu anamuuliza Petro, je, wanipenda? Mara tatu. Kama wanipenda, lishe kondoo zangu. Petro amepewa uchungaji alishe kondoo. Lakini huyu Petro hakuanza kazi mapema vile. Ilibidi afanye hatua fulani zinazotakiwa. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa sisi vijana wa leo hatutaki kufuata hatua zinazotakiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inatubidi tunyenyekee chini ya wazee, watuambie hatua tunazohitaji kuzifanya, kile kinachotakiwa kufanyika. Ukiangalia Matendo ya Mitume, tuangalie ndugu hawa ambaye ni Paulo, maana tulimwangalia Daudi. Paulo, Biblia inasema hivi, nitasoma kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 9, nitasoma aya ya 3 mpaka ya 6. Inasema, lakini alipokuwa njiani karibu kufika Damasko, ghafla mwanga kutoka angani ulimwangazia pande zote. 4. Akaanguka chini na kusikia sauti ikimwambia, Saulo, Saulo, kwa nini wanitesa? Naye Saulo akauliza, ni nani wewe Bwana? Na ile sauti ikajibu, ni mimi Yesu ambaye wewe wanitesa. 6. Lakini simama sasa, uingie mji, na huko utaambiwa unachopaswa kufanya. Bwana asifiwe sana. Yesu anamuita peke yake, anakutana yeye na Paulo. Lakini Yesu hakumwambia Paulo, nenda ukaanze huduma, nenda ukahubiri, nenda huko mjini, utakutana na watu, utakutana na mtu, utakutana na watu watakapokuelezea. Kuna mtu atakwambia kile unachotakiwa kufanya. Kwa hiyo ndugu mtumishi, mwinjilisti, mchungaji, wewe kuhani, nabii, lazima ukutanishwe na mtu. Mungu amekuwekea mtu wa kulea karama yako, ambaye anakuambia na atakuambia yale unayopaswa kufanya, yale unayotakiwa kufanya. Lakini sisi hatutaki kunyenyekea, ndio maana tunakwenda kuanguka. Mtu anasema mimi nina Roho Mtakatifu, nina viwango vya juu vya Mungu, siwezi nikalelewa. Wewe hujakutana na Mungu kama alivyokutana Paulo.
Lakini Paulo aliambiwa mtu ambaye anabidi aende atulie, aelekezwe. Haleluya! Sasa sisi hatutaki kuelekezwa, tunakuwa na majivuno na viburi, na Mungu hataki wenye kiburi. Mungu hataki watu wenye kiburi. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiendelea tukisoma ule mstari sasa wa 10, tuanze 10 kwenye Matendo ya Mitume 9:10 inasema, basi huko Damasko kulikuwa na mfuasi mmoja aitwaye Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Anania akaitika, niko hapa Bwana. 11. Naye Bwana akamwambia, jitayarishe uende kwenye barabara itwayo barabara ya moja kwa moja, na katika nyumba ya Yuda mtake mtu mmoja kutoka Tarso aitwaye Saulo, sasa anasali. 12. Na katika maono ameona mtu aitwaye Anania akiingia ndani na kumwekea mikono ili apate kuona tena. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Anania anaelekezwa na Mungu. Anania anaambiwa na Mungu, nenda kwa Saulo, maana Saulo tayari amemuona Anania. Lakini kabla ya Saulo kumuona Anania, Saulo alitii kwenda mjini kukubali kwamba haelekezwe nini cha kufanya. Sauli hakukaa kama nilivyo mimi na wewe. Sauli hakukaa kama wainjilisti wengine, manabii wengine, wachungaji wengine wasiokubali kwanza kutiishwa chini ya wazee. Alikubali, ndipo katika kukubali akaonyeshwa huyu ndiye anaweza kukutilia mikono, na yule anayeweza kumtilia mikono akaonyeshwa wewe ndio wapaswa kumwekea huyu mikono. Lakini sisi tunakataa kwanza unyenyekevu. Hatutaki kwanza kukaa chini ya wazee. Tunaanza, huyu hawezi astahili kuniwekea mikono, huyu hawezi. Hapana, umejuaje? Bwana asifiwe sana. Na ukisoma hapa unakuta Anania alielezwa yale mambo Paulo ambayo atapitia, lakini Paulo asijue chochote. Hata wito Paulo alikuwa hajui, alikuwa hajui ameitiwa nini. Ukisoma sasa hii 9, Matendo ya Mitume 9, tunamwangalia Paulo, wito wa Paulo na nguvu za Paulo za huduma ya Paulo, kama Paulo alivyoanza. Tunaangalia mtume Paulo. Tusome mstari wa 15, tuanzie hapo. Inasema, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana nimemchagua awe chombo changu, alitangaze jina langu kwa mataifa na wafalme wao na kwa watu wa Israeli. 16. Mimi mwenyewe nitamwonyesha mengi yatakayomlazimu kuteswa kwa ajili ya jina langu. Bwana asifiwe sana. Unakuta karibu details ameshaambiwa, ameambiwa kwamba hata kuteseka nitamuonyesha mengi, lakini we nenda tu, huyu ni chombo changu. Kwa hiyo amekwisha kuambiwa, huyu mzee Anania amekwisha kuelekezwa ya Paulo. Paulo ni kijana ambaye kifo cha Stefano waliweka makoti yao chini ya kijana mmoja aitwaye Saulo. Ni kijana, huduma yake ilikamilika na ikawa imara kwa sababu alikubali kunyenyekea, alikubali kutiliwa mikono na Anania, alikubali kufunzwa na Anania. Na sio tu alianza kwa Anania, alianza kulelewa na Gamalieli. Alilelewa chini ya mkufunzi Gamalieli. Kwa hiyo Paulo alikuwa anakubali kukaa chini ya wazee. Paulo alikubali kwenda chini ya wazee, lakini hata mitume hawakukurupuka tu walipoitwa wakaenda. Wainjilisti wengi tunapoitwa tunaenda na hatujatumwa. Hatujatumwa tu, tunaenda kwa sababu umeitwa. Mathayo sura ya 9 na mstari wa 9, akamwona mtu mmoja mtoza ushuru aitwaye Mathayo, akamwambia nifuate.
Lakini wakina Mathayo wakiambiwa nifuate leo, wanaanza kumfuata Yesu, na hapo hapo wanaanza huduma. Hawataki kukaa chini ya wazee, hawatutaki kuelekezwa, hatutaki kuambiwa, na ndio maana mwishowe tunaanguka vibaya, na ndio maana mwishowe tunakuwa vichekesho katika huduma, na ndio maana mwishowe tunavimba vichwa, ndio maana tunavunjika mashingo na hatupati dawa, kwa sababu hatukutaka kuelekezwa, hatukutaka kunyenyekea. Mungu hataki wenye majivuno, hata kama una Roho Mtakatifu. Lakini kumbuka, Paulo naye alipewa nguvu za Roho Mtakatifu, alikutana na Bwana, ameelekezwa kwa Anania, amekubali kufundishwa, amekubali kunyenyekea. 17 inasema hivi: basi Anania akaenda akaingia katika hiyo nyumba, kisha akamwekea mikono yake juu ya Sauli, akasema, ndugu Saulo, Bwana ambaye ndiye Yesu mwenyewe aliyekutokea ulipokuwa njiani kuja hapa, amenituma ili upate kuona tena na kujazwa Roho Mtakatifu. 18. Mara vitu kama magamba vikaanguka kutoka machoni mwa Saulo, akaweza kuona tena, akasimama akabatizwa. 19. Na baada ya kula chakula nguvu zake zikamrudia. Bwana asifiwe sana. Paulo alielekezwa, Paulo akakaa na Anania, Paulo akabatizwa na Anania, Paulo akawa anaelekezwa, akapelekwa kwa mitume, akaelezwa na mitume, akakaa na mitume, akawa chini ya mitume. Paulo hakuwa tu mtume kwa sababu tu amekutana hapa, amebatizwa akapokea Roho Mtakatifu. Alianza kuhubiri, lakini alitaka sana aende kukaa na mitume, alitaka sana aelekezwe na mitume. Maana ukisoma historia unakuta Barnaba anampeleka Saulo kwa mitume, anamsemea Saulo kwa mitume. Bwana asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo katika haya yote tunayoyafanya wainjilisti wenzangu, haya yote tunayofanya wachungaji wenzangu, haya yote tunayofanya manabii wenzangu, haya yote tunayofanya vijana wenzangu wa kike wa kiume, lazima tukumbuke kwamba kuna wakina Anania wamewekwa kwa ajili yetu. Tunyenyekee. Haleluya, tunyenyekee na tujue kuna wakina Barnaba waliowekwa kutusemea, wakina Yohana waliowekwa ili sisi tupite, watutambulishe katika huduma. Tukumbuke hivyo vitu vipo kiasilia, vipo. Haleluya. Na tukisoma hii sura yake ya 13 kuna jambo fulani. Sura ya 13 tuanze mstari wa kwanza na watatu. Biblia inasema hivi, Matendo ya Mitume sura ya 13, naanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, nasema: katika kanisa la Antiokia kulikuwa na watu wengine waliokuwa manabii na walimu, miongoni mwao wakiwa Barnaba, Simoni aitwaye pia Mweusi, Lukio wa Kurene, Manaheni ambaye alikuwa amelelewa na mfalme Herode, na Saulo. 2. Walipokuwa wanafanya ibada yao kwa Bwana na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, niteulieni Barnaba na Saulo kwa ajili ya kazi niliyowaitia. Basi 3. Basi baada ya kusali na kufunga zaidi, wakawawekea mikono, wakawaacha waende zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokuwa sasa kwenye maombi ya kufunga na kuomba au kusali na kufunga kwenye kanisa la Antiokia, ndipo nakuta sasa Sauli na Barnaba. Roho sasa ndipo anafunua sasa wito sasa wa Saulo. Wito wa Paulo unafunuliwa Antiokia, kwenye kanisa la Antiokia, lakini alianza kuhubiri Damasko.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa kukaa lakini haujui wito wako rasmi. Kuna uwezekano wa kutembea na Bwana. Hata Petro tumesoma aliishi na Yesu Kristo, lakini unakuta mwishowe kabisa Yesu anataka kupaa mbinguni, ndipo anamwambia wanipenda, lisha kondoo zangu. Lakini huko ameshamwambia wewe ndiye mwamba katika kanisa hili, nitalijenga kanisa. Katika jiwe hili, mwamba huu nitajenga kanisa. Lakini asimwambie atajengaje kanisa. Ndipo anakuja kumwambia sasa mwishoni sana kwamba lisha kondoo zangu. Hata Paulo samani alikaa na Anania. Anania amekwisha kuambiwa, lakini asimwambie. Anamwacha anaenda taratibu, anakwenda kwa mitume taratibu, wanakwenda wanashiriki na mitume. Baadaye sasa, kwa sababu amekaa katika unyenyekevu, ameishi na mitume, amejifunza kwa mitume, Roho akasema niteulieni sasa Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Pale nilipomwita Saulo akienda Damasko, kazi yenyewe sasa ndio hii, mniteulie nao. Lakini pia walikubali kuwekewa mikono siku hiyo, kwa sababu walikuwa chini ya uongozi na uangalizi wa watu, walikuwa nakubali kutii. Sasa wewe, ikifika kipindi cha kazi ulioitiwa, nani atakuwekea mikono na umekwisha kujipambisha kiburi? Kijana mwenzangu, tukubali kukaa chini ya uongozi wazee. Wengi tunazani tukiwa na Roho Mtakatifu tukianza kuhubiri, basi nimeitwa niko nabii, nimeitwa niko mtume, nimeitwa sijui mimi ni mwinjilisti, nimeitwa kuwa mchungaji. Paulo alianza kuhubiri, lakini hakuwa anajua kazi aliyoitiwa ni ipi mpaka Roho aliposema. Haleluya! Ndugu yangu mpendwa, kuna uwezekano kawa unafanya huduma ikawa ni sehemu katika wito wako. Kama vile Paulo alipokuwa na ubiri ilikuwa ni sehemu katika wito wake, lakini haujaendea wito wenyewe. Unaweza ukawa mimi unafikiria mimi ni nabii, ninaona matatizo ya watu, kumbe ni sehemu katika wito wako. Unaweza ukazani unaombea watu wanapona, ukazani ndio wito wako, kumbe bado ni sehemu katika wito wako. Unaweza ukawa unahubiri ukazani umefika kabisa, wewe ni mhubiri, kumbe bado ni sehemu katika wito wako. Wahitaji na hitaji, twahitaji unyenyekevu chini ya wazee. Twahitaji sana vijana tuelekezwe hekima ya wazee. Wana miaka 10, utakuta mtu ana miaka 10 analichunga kanisa, ana hekima ya kutosha ya kukaa na kondoo. Lazima tujifunze kwa huyo. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba Mafarisayo na waalimu wana hekima na wanaijua Torati, watakayowafundisheni myakubali na kuyafuata, lakini kwa habari za matendo msifuate, msikubaliane nao. Kwa nini? Wanaijua Torati na wanajua kuifundisha. Kwa hiyo watakapoifundisha Torati kubali, ila ni wanafiki, maana wao hufundisha lakini hawatendi. Kwa hiyo wakiwafundisheni ninyi, kubali kutenda lile walilofundisha, lakini matendo yao msifuate. Kwa hiyo hawa watu nakuta mchungaji ana miaka kadhaa, ni mwinjilisti miaka kadhaa katika kanisa, ni nabii miaka kadhaa katika huduma. Kubali anapokufundisha kama waona mwelekeo wa neno la Mungu katika mafundisho yake, kubali. Lakini kama matendo yake si mema, achana nayo. Kubali, kuna hekima ya kimungu mpaka aishi na hao watu miaka 10. Kuna hekima ya kimungu. Simaanisha hao manabii wengine wa kuokota okota waliojiita wenyewe. Kuna watu wengine wamejiita wenyewe, utajua tu wanasoma andiko alafu wanasema yao, wanaanza. Ndipo Bwana Mungu akasema, Elia akasema, leteni mawe 12 tujenge madhabahu. Akajenga madhabahu, akaweka sadaka juu yake.
Eliya akashusha moto, Bwana akashusha moto. Leo ni siku ya kushusha moto. Tuweka pesa tuweke madhabahuni. Wanasoma neno, wanaongea vya kwao. Hao sio ninaowasema. Mtu anasoma neno la Mungu alafu baadaye anakuja kuongea vya kwake. Leta nani tuweke kwenye madhabahu. Sijui leo ni siku ya kushusha moto. Moto uende wapi? Kushusha moto ili ifanye nini? Ni vya kwako. Hivyo ni vya kwako. Lakini umesoma neno la Mungu, unakuja kuongea vya kwako. Simaanishi hao, ninamaanisha wale wanaosoma neno na wanafundisha neno na wanaongea neno la Mungu. Hao tunyenyekee chini yao, wana hekima ya kimbingu wao. Kama Saulo, ndugu Saulo alinyenyekea hata alipofikia Roho anamteua sasa na kuwa mtume. Nasi inapaswa tunyenyekee. Tujifunze kwa walioshinda, tujifunze kwa wale waliotuhubiria Injili, hasa tukitazamia na kuangalia sana mwisho wao. Na twajua mwisho wa Paulo, alipiga vita imani, akaulinda imani yake, mwendo akaumaliza, akalinda imani, mwendo akaumaliza vema. Haleluya! Lazima tujifunze kwa watu kama hao, wakina Kefa walioambiwa mwamba huu nitalijenga kanisa, lakini kwa sababu ya kutii ndio mwisho sasa naambiwa kama walipenda lisha kondoo zangu. Ndugu yangu mpendwa, lazima tukubali kutii. Ndugu yangu kijana, wakati mwingi sana huduma zetu zinaonekana zenye majaribu na matatizo kwa sababu ya viburi. Viburi tu, na Mungu wakataa wapinga wenye majivuno. Hii ni sehemu ndogo katika sehemu ya kwanza. Hii ni sehemu ya pili ambayo nilitaka tuangalie ya makosa. Tunakataa sana kunyenyekea. Tunapokaa tumeitwa, tunadhani tumeshajua huduma zetu. Tunajiona tumeshajua kila kitu. Tunajiona kila kitu tumekuwa nacho. Lakini kumbe sio hivyo. Kumbe sivyo. Twahitaji unyenyekevu. Twahitaji sana utulivu. Twahitaji sana kukaa chini ya wazee, kunyenyekea ili watufundishe vema, ili tujue vema. Maana kuna wakina Anania juu yetu, kuna wakina Barnaba watakaotupeleka kututambulisha kwa watu wengine. Tuna wakina Yohana watakaotambulisha huduma yetu kwa watu. Kumbe kuna watu ambao watatuwekea mikono pale Roho atakapotuteua. Kwa hiyo kuwa na Roho Mtakatifu, ndugu. Paulo alibatizwa akapata Roho Mtakatifu akaanza kuhubiri Damasko. Hiyo isikusumbue, isinifanye mimi au wewe kujiona tumeweza sana. Tunahubiri Injili, watu wanaokoka, tunaombea watu, watu wanapona, tunatabiri mambo na yanatokea. Tunasema haya, isitufanye kuto kusikiliza wazee, isitufanye kuto, isituwekee viburi. Lazima tunyenyekee. Mungu hupenda sana wanyenyekevu, lakini anakataa wenye viburi, wenye majivuno. Tutumikiane, tutumikiane sisi na wazee. Biblia inatuambia mzee Petro ambaye anajua ya mambo. Tumemsema Petro, mwamba katika mwamba pajengwe kanisa. Kefa anatuambia wazee tunyenyekee, vijana tunyenyekee chini ya wazee, tutumikiane, tusaidiane. Huduma hii sote ni viungo vya Kristo, tutumike pamoja. Lakini vijana twazani twaweza, hata wazee wanao Roho Mtakatifu. Kuna wanao Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana ndiye Bwana anamwambia Anania kwenye maono. Kuna wakina Anania hatuwajui kwa sababu tumekataa kunyenyekea. Tukinyenyekea tutawajua, Roho atatuambia. Kama Roho Bwana alimtokea Saulo katika maono, akamwona Anania na mwekea mikono. Lazima tukikubali kunyenyekea, Roho atatuonyesha wakina Anania wa kwetu watakaotuwekea mikono. Roho atatutambulisha watu. Lakini kwa nini hatuwajui? Kwa sababu kwanza hatutaki kunyenyekea. Kijana mwenzangu, huduma yako itaharibika mbeleni. Mungu hawataki watu wenye majivuno. Mungu hataki hivyo vitu. Lazima tunyenyekee. Bwana asifiwe sana. Natumaini umenielewa dadangu.
Natumaini umeelewa kaka, nami kijana mwenzako, na tumaini sote tumeelewa. Tujitahidi sana kukaa na utulivu na unyenyekevu chini ya wazee, tukitazamia sana mwisho wao, tukiangalia sana mwenendo wao, tukijifunza sana katika tabia zao zilizo mbaya tunaachana nao, tukiangalia injili yao, tukiangalia mahubiri na mafundisho yao, kama kweli wanaongea Mungu. Sio mfano niliyoutoa. Mtu anakuja anasema Lazaro alifufuka, leo ni siku ya kufufua watu. Utafufuaje watu wewe? Yesu ndiye mfufuo na uzima. Anasoma neno, analeta vya kwake, sio hao wale wanaosoma neno na kufundisha neno. Tuangalie hawa watu, tunyenyekee chini ya hao watu, nasi tutabarikiwa na Mungu, naye Mungu atatuneemisha, atazikuza huduma zake alizoziweka ndani yetu, na sifa na utukufu vitazidi kurudia kwake, nasi tutaonekana vyombo halisi. Maana hata na sisi vijana leo tunaona wazee vibaya, tunaona wachawi, lakini miaka inaenda. Ulizaliwa ukiwa hauna miaka, ukaanza kuhesabiwa siku ya kwanza. Nilipozaliwa nikahesabiwa siku ya kwanza, kando na miezi niliyoishi katika tumbo la mama yangu, kando na miezi uliyoishi katika tumbo la mama yako. Lakini unapozaliwa mwaka ukaanza kuhesabiwa siku, ukafikisha miaka, ukaanza kutambaa, ukakaa chini, ukatambaa, ukatembea, na mpaka sasa unatembea. Mwishowe utatembea na mti, utakuwa mzee, na watoto wako na wao pia watakukimbia, na wao watasema wazee ndo wachawi hawa. Na utakinywea kikombe, utakinywea hicho kikombe. Lakini ili mimi nawe yale tunayoyatenda yasiturudie kuwa mabaya, leo tumejua maadamu tuepukane na ubaya, tabia mbaya katika huduma zetu za ujana, kutokutii na kunyenyekea chini ya wazee. Tutubu, hii ni dhambi. Tutubu vijana, hii ni dhambi. Tutubu, hii ni dhambi. Ni dhambi hii. Tunahubiria watu acheni dhambi, lakini nayo kutokutii, kutokunyenyekea chini ya wazee ni dhambi pia. Hii ni dhambi, tutubu. Wahubiri wenzangu, tubu. Manabii, tubu. Wainjilisti, wachungaji, tusiotaka kutishwa, tusiotaka kukubali, tusiotaka wakina Anania, tutubu. Tutubu. Bwana turehemu. Tutubu vijana, tutubu kabisa. Wote tuliofanya mambo haya na wale wote ambao hatukufanya lakini tulikuwa na nia ya kufanya na ambao tumepata neema ya kutokufanya kabisa, tuna neema. Lakini wale ambao wengine tumefanya, tulikusudia kufanya, tumekuwa na nia ya kufanya na tumefanya kabisa, tutubu. Huenda tulifanya kwa kujua au kwa kutokujua, ni dhambi. Tutubu, naye Bwana ataturehemu. Natumaini umepata kuelewa, na Mungu akubariki sana. Mungu akuzidishie. Ngoja na tuombe. Nakushukuru Yesu kwa sababu umetupatia kibali na neema tena. Tumepata kulisikia neno lako na tumefika katika ukingo wa neno hili. Tunakushukuru Bwana wangu, uzidi kutuongezea hekima na maarifa ili neno lako lizidi kuwa kwa wingi na kuzaa matunda ndani yetu. Tusiwe wasikivu tu, bali tuwe tukisikia na kulitenda. Nina imani utafanya hivyo na yule mwovu ataweza kuchukua ili neno ndani yetu. Nikiwa naomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen. Bwana Mungu azidi kuwa baraka kwako katika familia yako, katika maisha yako, katika ndoa yako, katika uchumba wako, katika masomo yako. Bwana azidi kukubariki katika yote unayoyafanya, awe baraka kwako, azibariki kazi za mikono yako. Nina imani umepata kuelewa. Tunabarikiwa sana nawe kwa komenti zako, tunabarikiwa sana unavyoshare video na kuwasambaza watu wengine wapate kuelewa Injili. Nasi tunaamini kwa yale unayoyafanya tunahubiri kwa pamoja, kwa sababu Injili hii ni ya matengenezo na Yesu anatutengeneza wote kwa pamoja. Tuko kwa pamoja katika msululu wa ibada na kuhubiri. Mungu azidi kukubariki. Tutazidi siku nyingine, tuzidi kuombeana, tuzidi kuombeana kabisa. Njia hii nyembamba tena imejaa miba na michongoma, ni nyembamba kabisa na inazidi kuwa nyembamba kila itwapo leo, na pia inazidi kuwa na miba na michongoma. Tuzidi kuombeana.
Safari ni ngumu. Nina imani itakuwa hivyo, nasi tutakuwa pamoja katika nchi ile. Amani ya Bwana izidi kuwa pamoja nawe. Tutazidi siku nyingine, na Bwana atubariki sote milele. Amen.